Amenipa ualiko hapa.
Bwana Sasa safi sana.
Amenipa heshima. Nikasema basi sio mbaya.
Si utani.
Tuje tuzindue.
Safi sana.
Msimu uwe na heri na baraka.
Ni kweli.
Anze msimu vizuri, ndo msimu unaanza.
Sana.
Apige maokoto hayo mengi kama haya.
Tuombe Mungu.
Buyuni, vituo vinavyofuata vyote mpaka umalize Chanika.
Tumuombe Mwenyezi Tuombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.
Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, ametuamsha salama, tupo heri kabisa wa afya. Lakini jambo la pili pia tunapenda kumshukuru bwana ndugu yetu Lazaro ambaye anakwenda kuanza biashara yake hii ya mabanda ya mpira. Sisi tunapenda kuita arena. Hizi ni arena bwana, kwa sababu umeijenga vizuri kwa matofali, ili sio banda tena la mpira, hii ni arena. Kwa hiyo anakwenda kuanza biashara yake msimu huu wa 2026 kuelekea 2027. Msimu uwe wa heri, msimu uwe wa baraka tele, wateja waweze kuwa wengi, wateja waweze kujaa. Pia napenda kumshukuru ndugu yangu kwa hii heshima ambayo amenipa ya kuja kuzindua banda hili, kwa sababu wako wengi watu ambao angeweza kuwaalika wakaja kuzindua ofisi hii, lakini akaona kuna rais wa mabanda ya mpira ambaye anaweza akafika hapa kuja kuzindua. Kwa hiyo mimi namshukuru sana kwa heshima aliyonipa. Lakini kwa uchache kabisa tuko na mzee wetu, wale ambao wanafanya Bongo Flava miaka 30, nadhani pia kwenye miaka 30 ya mpira kurudi nyuma watakuwa wanamfahamu mzee wetu Jembe Ulaya. Mimi niishie hapo, afu vijana wa Gen Z mkatafute kwa mgugu Jembe Ulaya ni nani, mkigugu mtajua jina lake kamili. Banda letu linaitwa Lazaro Sports Venue, banda kubwa kabisa ambalo limejengwa kwa umaridadi kabisa. Ni banda moja zuri sana kwa kipande hiki cha Buyuni Chanika. Watu wote ambao mnaelekea Chanika, watu wote ambao mnatoka Pugu, basi kuna ofisi mpya ambayo imefunguliwa ya ndugu yetu, anahitaji sapoti zenu. Leo tena ikiwa ni Simba Day, basi tunawahitaji sana watu wa Simba, na kesho ni siku ya Mwananchi, tunahitaji sana watu wa Mwananchi. Sehemu ya kuchimba dawa bwana ipo. Watu wa Simba tunaanza na nyinyi, lakini sehemu ya kuchimba dawa ipo, tunayo, tumeiandaa vizuri kabisa. Msije mkaleta mambo yenu kukata gogo ovyo ovyo. Hii ofisi imeandaliwa kistaarabu kabisa. Mwenyezi Mungu bariki ofisi hii iweze kuleta heri, iweze kuleta neema na baraka tele. Mwenyezi Mungu tunakutanguliza mbele, utusaidie kwa kufungua biashara hii iweze kuwa na baraka na neema tele, wateja waweze kujaa. Amin. Ikitokea hata wadhamini wanataka kumdhamini Lazaro, mimi namba moja naweka sahihi yangu ili wadhamini waje kumdhamini, kwa sababu namjua ni kijana aliyenyooka na anachapa kazi kama mimi. Kuna maneno mengine ambayo mimi anaandika kwenye bango ananipa yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni kijana ambaye najua nyayo zake zinakuja vizuri. Kwa hiyo watu wa Buyuni, watu wa Chanika, msapoteni kijana wetu ili aweze kupambana na biashara yake hii mpya, hatimaye aweze kuwa na mabanda mengine, aendelee kuwasogezea huduma nzuri na kali kama hii. Sisi ndo watu wa mpira, hii ndo burudani yetu, hatuna burudani nyingine. Hivi ndo vitu ambavyo tunavyojivunia. Msimu ulikuwa umekata hapa, lakini sasa ndo msimu unaanza. Kwa hiyo tunarudi kwenye burudani zetu tuweze kuenjoy, wateja wetu wa mtaani hapa Buyuni waweze kuenjoy. Nadhani leo tunaanza na Simba Day na kesho tunaanza na siku ya Mwananchi. Tutakuwepo pamoja katika mazingira haya.
Naitwa Bakari Malima, lakini wengi walikuwa wakipenda kuniita Jembe Ulaya. Ni mchezaji wa zamani, nimepitia vilabu vya Yanga Afrika, nimechezea Simba, nimechezea timu ya taifa national team, nikapata nafasi ya kucheza soka la kulipwa nje ya nchi. Nimecheza South Africa, nimecheza Katari, nimecheza Oman, nimecheza Sweden, nimecheza Shelisheli. Baada ya hapo nikaja kumalizia soka langu hapa Tanzania. Kwa maana hiyo kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi ya kuja kuzindua huu ukumbi wa Lazaro Sport Venue. Manake ujue ukija ukaangalia kwa miaka ambayo sisi tumecheza mpira vitu kama hivi vilikuwa havipo. Sasa kwa kitu ambacho yani amekifungua Lazaro naweza nikasema ni kitu kimoja kikubwa sana. Kwanza kinaongeza chachu ya kuupenda mpira na kinaongeza wigo mpana wa kuufuatilia mpira. Na bahati nzuri kwanza ukija kaangalia nimefika hapa, mandhari ya ukumbi iko vizuri kabisa yani kwa kila mtu yani akiingia hapa na enjoy yani kutizama mpira akiwa yani yuko safi kabisa yani. Mimi ningeshauri au ningeomba Wakazi wa Chanika yani wakitaka kuja kuenjoy kuangalia mpira waje kwenye hili banda la Lazaro Sport Venue.
Ujugu hapa leo nimefika Lazaro Sports kuja kuzindua banda la mpira hapa, ambapo mimi napenda kusema arena kwa sababu banda limekaa vizuri. Kwa hiyo hii ni arena, banda moja zuri, banda moja kali ambalo wateja wa Chanika kuanzia Buyuni na majirani yote tunasemaga Chanika na viunga vyake, nadhani watapata burudani safi sana ya mpira, ligi zote za ndani ya nchi mpaka za nje ya nchi, ving'amuzi vyote vipo. Kwa hiyo hakuna ligi ambayo itakosekana hapa kwa Lazaro Sports. Ukiona mtu mwenye banda la mpira ambaye anafanya biashara ya mpira anafika kumsapoti mwenzake ambaye anafanya biashara hiyo hiyo, basi ujue upendo upo mwingi sana. Na mimi nimekuwa nikizunguka kwenye mabanda mengi ya mpira kufanya matangazo, kufanya vitu vingi. Kwa hiyo nafarijika na naenjoy kuona kuna watu wengine pia wanaongezeka kufanya biashara hii. Kwa hiyo nina furaha sana moyoni mwangu kuona Lazaro ambaye ni ndugu yangu ameingia kwenye biashara hii, na msimu huu mimi namuombea sana uweze kuwa na baraka tele kwake, biashara iweze kufunguka, aweze kuwa na vyanzo vingi vya mapato, afungue matawi mengine ambayo yataweza kuendelea kumsaidia kufungua vipato vingine.
Na mimi leo niko na rais, na mimi naomba kula zenu. Huyu jamani rais wa mabanda ya mpira na amedhihirisha hilo. Sasa kwenye urais nafikiria amekuwa makamu wake, na ili wewe ujue ili mimi nafaa kuwa makamu wa rais, kuna mambo mazito sana tumewaandalia Lazaro Sport Venue. Kwa hiyo niombe support yenu, niombe wadau mfike, yaani sio kitu kidogo. Najua support yenu ndio inanifanya mimi kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, lakini pia nimshukuru mzee wangu Ujugu, rais wa mabanda ya mpira Tanzania. Ni kijana ambaye yuko tayari kusapoti vijana, sio kwangu tu, iwe na kwa watu wengine. Mimi nafurahi, najivunia, na pia mimi ni mwanadamu wa kwanza kuandikwa kwenye ubao wa Ujugu Arena. Najivunia sana. Nenda pale Kasko katafute posti ya tarehe 7, utaona niko pale nimekaa. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Kwa hiyo kikubwa siwezi kuzungumza sana leo. Mimi nina furaha sana, nina furaha kwa sababu imekuja kukatwa ili banda kwa sababu ya kazi. Kwa hiyo lengo kubwa tumeweka, lakini tunahitaji nyinyi mfike. Fikeni hapa Lazaro Sport Venue Buyuni, mje mnisupport kama vile mnavyomsupport Ujugu, rais wa mabanda ya mpira Tanzania. Basi na wakati umefika, na mimi kijana wenu mnisapoti ili tuweze kutoka stage nyingine kwenda nyingine. Ndiyo rais.
Mimi nikutoe hofu bwana Lazaro Sports, watu wa mpira bwana huwa hawamtupi mtu. Yaani watu wa mpira wewe waelekeze tu, wape maelekezo, basi huwa hawamtupi mtu. Sasa hivi unaona Simba wametoa jezi, kuna wanaosema mbaya lakini zinaenda zinaisha. Yanga wametoa jezi, kuna wanaosema mbaya lakini unaona zinaenda zinaisha. Kwa hiyo watu wa mpira bwana, wewe wape maelekezo tu bwana, mpira uko pale. Kwa hiyo sasa hivi sisi watu wa mpira tushawapa maelekezo, mpira unapatikana Lazaro Sports Venue. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah utapiga kazi msimu huu na utaniambia mwisho wa msimu una banda lingine.
Mimi nashukuru sana rais, na niwahakikishie tu, si mnamuona Ujugu anavyofanya kazi kwenye Ujugu Arena na anafanya kazi kwenye Ujugu Baba Shop. Bwana, mimi jamaa kinyenyua mguu mimi nafuta. Mimi siachi mechi mwanangu. Yaani mimi siachi mechi. Halafu wewe fika hapa, mimi sinaga utimu. Yaani wewe njoo mtu wa Simba fanya unachokitaka, njoo mtu wa Yanga celebrate. Ili banda ni banda la watu wote. Ndio maana hata watu wanaonifuatilia huwa mimi mbele naweza nikavaa jezi ya Yanga, nyuma na jezi ya Simba.
Sawa sawa.
Kwa nini? Kwa sababu wote nyinyi, mimi ni makamu wa rais. Kwa hiyo siwezi kuwa sehemu moja. Kwa hiyo sehemu yoyote mimi nipo. Kwa hiyo niwaambie watu wa Arsenal, nyinyi machampion, na nadhani mnafahamu mimi nafanya kwa sababu yenu. Kwa hiyo yes
Watu wa mabanda mpira huwa hatuna timu, huwa tuna yani sisi tunashabikia viingilio vyenu, hatushabikii timu.
kabisa kabisa. Kwa yule ambaye anasema oh, si wewe Yanga si nini, hamna. Wewe ndio utanipa timu. Ukiniita Yanga mimi sawa, ukiniita Mtibwa sawa, ukiniita Azam mimi sawa. Yaani kokote unaponipeleka, mimi lengo kubwa na kukaribisha, njoo hapa, sehemu ya kuchimba dawa ipo. Yaani hapa ipo sehemu ya kuchimba dawa, hakuna majani, choo kiko vizuri. Watu wanaita Lazaro Sport Venue, na mimi ndio mmiliki wa hii arena Lazaro Sport Venue ambayo iko Buyuni CCM Center. Fika tu hapa utakuta ili banda. Ili banda lipo kwa sababu ya huduma ya mpira. Mashabiki na wakaribisha sana kuangalia mpira Lazaro Sport Venue. Ni banda ambalo nimelitengeneza kwa sababu ya starehe kwa mechi zote, iwe klabu bingwa, iwe UEFA, iwe ligi ya ndani, iwe English Premier, iwe yaani ni mechi zote zinapatikana hapa Lazaro Sport Venue Buyuni. Na niwahakikishie tu kwamba tupo kwa sababu ya kutoa burudani, tupo kwa sababu ya kuonyesha mpira. Kwa hiyo Sipo kwa sababu ya kuona huyu Yanga huyu Simba, hapana, nipo kwa sababu ya kutoa burudani. Mimi niseme kwamba namshukuru sana Ujugu Arena ambaye ndio Ujugu Baba Shop kwa kuweza kuona mimi nafaa kupata sehemu ya ubalozi kwenye ofisi yake, na uwepo wa kuwa hii logo hapa, kuna jambo linafanyika. Kwa hiyo niseme huyu ni bosi wangu, ni bosi wangu ambaye yuko hapo, na nashukuru ameweza kuona, ameupa thamani kubwa ubao wangu, na viko vitu ambavyo vinafanywa na Ujugu Baba Shop. Kwa mfano Ujugu Baba Shop kwenye ubao ameweza kuniwekea wifi bandani, watu wanapata huduma ya internet ukiwa Lazaro Sport Venue, watu wanapata huduma ya internet ndani ya miezi yote ya ligi free ukiwa Lazaro Sport Venue. Kwa hiyo ndio maana ya kupata mdhamini ambaye Ujugu Baba Shop. Kwa hiyo Ujugu Baba Shop sehemu kubwa ya Lazaro Sport Venue, ukiachana na mambo makubwa ambaye anasapoti kama ni rais wa mabanda ya mpira Tanzania, lakini kwangu mimi ameliona ile, amesema sasa kwa sababu banda ndio linaenda kuzinduliwa, mimi nitakaa hapo chini na nitahakikisha nitalipa vifurushi vya internet free, watu wakiwa kwenye banda la Lazaro Sport Venue waangalie mpira huku wakiwa wanapata huduma ya internet. Na niende mbali zaidi, ameniambia kwamba mechi ikiwa saa 10 wewe fungua banda saa 8 ili wateja wasogee wakiwa wanapata huduma ya kuscore, kuangalia matukio huku wakiwa wanapata huduma ya mechi. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba bei zetu ni bei rafiki. Tuna big match tutaziarrange kwa shilingi 1000. Pia hizi mechi za kawaida tunaziweka kwa shilingi 500. Watu wanazungumza kusema oh, Lazaro Sport Venue bei ziko juu. Hapana, bei zetu ni zile zile tu. Ziko mechi za 1000, ziko mechi za 500. Karibuni sana mashabiki wa Simba, kama leo hii ni Simba Day. Karibuni sana mashabiki wa Yanga, kesho ni Yanga Day. Pia karibuni sana kwenye pale ligi itapokuja kuanza ya English Premier League, NBC League, wote mnakaribishwa sana Lazaro Sport Venue. Lakini pia nisiende mbali, huu ubao bado, kuna watu wanahitajika wawepo kwenye ubao, na mimi nina kitu ninacho. Huu ubao bado wako watu wanahitajika wakae hapa ili niweze kuweka mambo sawa na mimi kuweza kunitoa hapa kwenda sehemu nyingine.